Kundi moja la wakulima wa kujitegemea eneo la Kaya Ribe, kaunti ya Kilifi, wameanzisha upanzi wa pilipili kutokana na mabadiliko ya hali ya anga ili kuimarisha kilimo biashara eneo hilo. Kundi hilo linalojiita Mikahani limeinua wakulima wapatao 150 na wamefadhiliwa na Umoja wa Mataifa kuhusu mapendeleo UNDP kwa kima cha shilingi milioni 2.5. Ripota wetu Agil Abdurrahman na undani wa taarifa hii.
So, close up of the flame coming up.
Wengi wanaojihusisha katika kilimo huonelea kilimo cha mahindi ni bora zaidi, ila Magdalene Baya na wakulima wenzake wamejihusisha katika kilimo cha pilipili wakisema kuwa kilimo cha mahindi sio kibaya, bali uzalishaji wake unaendelea kuwa mdogo mno ukilinganishwa na uzalishaji wa pilipili ambao unawapa fedha za kuendeleza familia zao hata katika nyakati za ukame.
Ukulima wa mahindi si mbaya sana, lakini huwa tukilima mara zingine uzalima sehemu kubwa na ukapata mahindi kidogo, lakini hii ya pilipili uzalima tu mahali padogo na ukavuna vizuri. Sasa tumeona hii kidogo inatusaidia kwa sababu tukivuna twauza twapata pesa, sio kama kule kwenda kule na kwenda haribu misitu, kukata kuni, kuleta tena ubebe ukauze. Hiyo ndio inatusaidia kama kina mama.
Kwa mfano hii sasa ingekuwa mvua ni nzuri, ningevuna mpaka mwaka ujao ikawa ni hiyo. Maanake mahindi utavuna mara mbili, mwaka na vuli. Lakini hii kama mvua iko, unavuna mfululizo, inastahimili ukame, unapata pesa throughout. Lakini nimeangalia huku kwa mahindi utakuta nikivuna navuna gunia tatu na vimeisha, ambapo nimekula nimemaliza kabla nini. Lakini huu mpilipili ninavuna wakati wote, ambapo hata si unaona hivi hakuna hata mmea wa mahindi ambao unaonekana, lakini mpilipili bado uko. Na nimependelea mpilipili kwa sababu una long last. Una long last. Kwa hivyo utakuwa mtu wa hukosi pesa wewe kwa sababu ya mpilipili.
Mwakilishi wa vijana Daniel Muga alisema mikakati ya kilimo cha pilipili imesaidia kuhifadhi misitu kwa kuhakikisha kuwa wenyeji hao hawakati miti ovyo ovyo kwa ajili ya makaa na badala yake wanafanya biashara ya pilipili.
Kwanza hali ya hewa sasa hii imekuwa kali kwa sababu misitu ilikuwa ikikatwa. So tukafikiria ni njia gani ambayo tukiingia msitu hautakatwa, kwa hiyo mvua itakuwa rahisi kunyesha. Sasa tukaona afadhali tukiingia kwa upande wa pilipili, wale wa kukata misitu wataacha, wataingia katika biashara ya kulima pilipili, wafaidike katika maisha yao.
Juhudi za wakulima hawa zimewawezesha kupata ufadhili wa bilioni 2.5 kutoka kwa shirika la UNDP na lile la WWF kwa ujenzi wa kiwanda. Hivyo basi, wakulima hawa wanatengeneza bidhaa tatu kwenye kiwanda hicho ambazo ni pilipili kavu, mchuzi wa chili na unga, kama anavyotuarifu Jonathan Baraza.
Tunatengeneza product tatu. Ya kwanza ni dried chili, ambayo kuna wanunuzi huwa wanapenda dried chili ambao labda pia anataka kufanya mambo yake. Kuna wengine wanataka the powder ambayo tumesaga. Alafu sasa tumeona wengi wanapenda hii chili sauce kwa sababu yeye tayari naweke kwa meza na chakula mezani aweke kwa chakula chake.